Ton Esprit Saint, ton feu d'amour divin, déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout.
Niko nakuletea tena mpango yetu, ni mpango ya Ni Wakati, na leo niko nazungumzia ndani ya kitabu ya Mathayo 24 mstari wa 12. Biblia nasema, na kwa sababu hii maovu itaongezeka na upendo wa watu wengi utapoa. Acha nikuelezee mpendwa, leo tunaishi siku ngumu sana. Watu wengi hawafanyi zambi, watu wengi wanaogopa wasionewe tena, lakini ndani ya mioyo yao mmejaa vitu vigumu, ndani ya moyo wao mnajaa chuki, ndani ya moyo wao mnajaa ubaguzi. Na Yesu alijua mambo haya akayasema. Acha nikuelezee mpendwa, angalia nyakati ambazo tuko naishi, ni nyakati mgumu sana. Usipofanya angalisho unaweza kupotea. Yesu akaelezea watu sababu hii maovu itaongezeka na upendo wa watu wengi itafanya nini? Itapoa. Niko nakuelezea, chunguza bien hali yako. Leo tunaanja ishi wakati wa zambi ya ndani ya moyo, na zambi ya ndani ya moyo ndio wanaita maovu. Maovu ni vitu ambayo watu hawaone, lakini we peke unaviweka ndani ya moyo wako. Maovu ni kama vile nini? Chuki. Maovu ni kama vile nini? Tamaa. Maovu ni kama vile nini? Hasira. Maovu ni kile kitu ambacho kinawekwa ndani moyo wako na mtu hawezi kukiona, lakini kinazaa matokeo mabaya. Leo kama ulimwengu umeharibika ni juu ya maovu. Leo kama ulimwengu umejaa na mauaji ni juu ya maovu. Mtu asione ndugu yake anapanda, kesho anamuua. Mtu asione mtu amefaidika, kesho anamuua. Mtu asione mwingine anaendelea mbele, kesho anamuua. Hata ndani ya kanisa vinakuwa hivyo. Watu wanaanza kuuana wao wenyewe. Huyu akifaidika mtu anamuua, huyu akifaidika mtu anamuua. Hiyo ni mambo ambayo Yesu alisema. Mnapoona mambo yale mjue ya kwamba siku ambazo tunaishi unabii uko naenda uko natimia. Yesu akasema, na sababu ya hii upendo wa wengi utafanya nini? Ya watu utapoa. Leo tunaishi bila upendo kanisani. Watu wamekuwa na makanisa za kabila yao. Mimi sitaingia mwi kanisa, ndaingia mwi. Juu ya nini? Ni ya kabila yetu. Mimi ndaingia huku na hiki, juu ya nini? Tunasema lugha moja. Wapi injili nasema vile? Injili natuambia kwa maana tuliamini sote Yesu, tumekuwa watoto wa baba moja. Hakuna Myuda, hakuna Myunani, sote tunakuwa na baba moja, yaani Yesu. Lakini nini imezaa ile maubaguzi? Ni kukosa upendo, na upendo imepotea na nini? Na maovu. Watu wamejaa na maovu, watu wamejaa na chuki. Ni mwimbaji lakini anakuwa na chuki, ni mhubiri lakini anakuwa na chuki, ni mhubiri mkubwa lakini anakuwa mbaguzi wa kabila. Na anapohubiri atakuonesha Yesu mbaguzi wa kabila. Lakini acha kutokelea mtu akusema mimi nitakuoea, anaanza ule ni wa wapi, ni kabila gani? Eske mbinguni tutakuwa na kabila? Mbinguni tutakuwa na kabila. Yesu alifanya maombi ambayo ilinishangaza. Alipokuwa ulimwengu hakuombea watu kubarikiwa, hakuombea watu kupata pesa, hakuombea watu kuendelea mbele, lakini akasema Baba uwafanye umoja. Aliwaombea umoja, aliwaombea amani, juu alijua faida ya amani. Wapendwa, kwa ajili ya vitu vya mroho vinapunguza amani, kwa ajili ya vitu vya mroho vinapunguza upendo katikati yetu. Na upendo ndio silaha ya Mkristo, na upendo ndio itatufikisha mbinguni, kwa maana Baba yetu yeye peke ni pendo. Siku ambazo tunaishi wapendwa, ni siku za maovu. Na ndio maana inatulomba tuondoe maovu. Ndio maana Yeremia iko nasema moyo inakuwa na ugonjwa, na ugonjwa ule ni wa kukufa. Muda wote ungali inaishi maovu, hata watu watakuona unahubiri mzuri, hata watu watakuona unatabiri mzuri, hata watu watakuona unafanya kazi ya Mungu mzuri, lakini moyo wako unaijua inajaa na maovu. Hiyo siku watakwambia ondoka. Juu Yesu akasema, na ile siku watu watakuwa mbele zake, lakini atawaambia ondokeni ninyi watenda maovu. Jua nini mmejificha kanisani?
Mmezania kanisani ni nafasi ya kuingia na kutoka, lakini unabaki na maovu yako. Yesu akasema kwa sababu maovu itaongezeka, upendo wa wengi utapoa. Watu watauana, watu watatoana, watu watasalitiana, na ndio mambo tunaishi siku za leo. Makanisani watu wanasalitiana, makanisani watu wanauana, makanisani chuki inatoka wapi? Watu wanapatiana na masumu ndani ya kanisa. Upendo hakuna tena, upendo hakuna tena. Sababu gani? Uovu imejaa. Tunaishi siku za uovu. Ndugu mpendwa, ndio maana nilipenda nikuelezee kwa hii muda ambao tumekuwa ndani ya kipindi, ni wakati inabidi ubadilishe maisha yako, kwa maana ni wakati Yesu anataka rudia kuchukua kanisa lake. Alijua kama haya mambo itakuwa na inabidi tuiondoe, ili atakapokuja tupate fasi ambao tutakutanika naye. Ni wakati wa kubadilisha maisha yako, ni wakati wa kuondoa maovu, ni wakati wa kujitoa kwa Mungu ili Mungu akusaidie. Mungu akubariki. Amen.